Lakini waovu sio wa kuamini, mwenda kwa waganga sio wa kumwamini, mshikashika madawa sio wa kumwamini. Sina maana kwamba utakataa kupiga picha naye. Nguvu za Mungu ndizo zinazotulinda kwa njia ya imani. Kama ni mitego ni mingi mno,
Lakini katika hayo tunashinda na zaidi ya kushinda katika yeye, katika yeye.
Aliyetupenda.
Ni ile nguvu ndiyo inayozuia
Tusizurike, sio ujanja ujanja. Mtu anaweza kuja kuazima kiatu, anaenda kwenye harusi, lakini lengo sio kwenda kwenye harusi. Mtu anaweza kuja kuazima nguo, lakini lengo sio kwenda kwenye sherehe, ana maana nyingine. Sina maana kwamba ukawanyime, hata kama unajua mchawi, wewe kamwazime hiyo nguo mpe, ili ajue umeokoka. Kwa hiyo ifike mahali wajaribu walivyotarajia, washindwe, wajue una Mungu. Hata kama una baba yako mganga au mjomba wako, usiache kumtembelea kwa sababu ni mganga. Wewe nenda tu. Hata wakichota nyayo, hata kama wakichukua unywele, acha wachukue. Walilichukua sanduku la agano wakaliweka kwenye nyumba ya mungu wao Dagon, wakajua wameshinda,
Lakini asubuhi wakakuta Dagoni ameanguka,
wakafikiri ni bahati mbaya, labda kuna mtu alikosea. Hey!
Wakamsimamisha, wakaamka asubuhi tena ameanguka, kwa sababu kila goti lazima lipigwe na kila ulimi lazima ukiri kwamba umeokoka mwanamke, umeokoka mwanaume, una Yesu ndani yako. Hawatajua kama hawajatest.
Wakamsimamisha tena Dagon.
Siku iliyofuata wakakuta amevunjika kabisa.
Kilichofuata, nchi nzima ilipigwa majipu, nchi nzima, mamtepa na makalio, kwa sababu wamebeba visichotakiwa kubebwa. Kwa hiyo acha wachukue. Wewe imarisha mahusiano na Mungu. Walichoamua sasa, wakawaita mashehe, nasema Biblia yako, wakawaita mashehe. Utasoma huko mashehe wametajwa kwenye Biblia yako hii, wakawaita, jamani, tufanyeje hapa? Inabidi mlirudishe ile sanduku, mlirudishe, mpeleke na sanamu za panya, sio panya unaojua wewe.